Mr. Kevin, mke wako kuna surprise amekuandalia. Hivyo hivyo DJ. Kuna surprise amekuandalia. Basi msogee hapa mbele tuione ni surprise ipi, ili mambo yaendelee kutaradadi. Taratibu kwa mbali. Safi sana. Sasa Mrs. Kevin, ile surprise ambayo ulimwandalia mmeo mpatie. Ni zawadi umeandaliwa. Unashangaa nini mzee? Jamaa anashangaa. Tulia. Tulia hivyo hivyo. Kama unasheviwa. Mama mkabidhi hicho ambacho ulikuwa umemwandalia. Jamaa tetemeka. Wapi kigelegele? Sasa baada ya kuipokea nini, hebu tuambie nini?
Ni wallet.
Jamani, amepewa wallet ya kuwekea pesa. Ifungue. Ifungue tuone. Hamna kitu. Hamna kitu. Enda nisaidie. Jamani, bwana harusi amepewa zawadi ya wallet, lakini haina pesa. Haina chochote. Sasa niombe wageni waalikwa, jamani, kwa niaba ya Mrs. Kevin tunambeba sana huyo binti. Basi hata kawale kawe hata shilingi 500 ndani. Kwa niaba yake Christina, andaa hiyo pesa huko. Kaka yetu ni mkubwa, pesa lea pesa huko ndio ulete hapa. Jamani, mama mchungaji, Mungu akubariki sana. Hii wallet inahitaji kiti kidogo. Haina kiti, hamna kiti. Weka tu kidogo mchungaji. Safi sana. Mama ubarikiwe sana. Bado. Pochi ya mwanaume inakuwa na hii pesa. Haina pesa mwanaume. Unaendea? Haya asante. Nakuja nyuma yako. Kuna mama amejishika kidogo kidogo kaweka. Hii pigeni kabisa. Kevin, tulia hapo hapo, tulia. Asante sana. Mungu akubariki sana pasta. Sana. Nitakuita, ngoja niende pesa huko. Jamani. Kisha kwa mtu anafanyaje sasa? Kaka bosi. Asante sana. Kevin, tulia hivyo hivyo. Hii kazi ya chini. Mathayo hivi. Rais wa Liwama usiaibishe Liwama. Rais mzima. Usisahau. Mungu akubariki sana. Pochi yako. Safi sana. Kevin, tulia hivyo hivyo kama unasheviwa. Asante sana jamani. Mungu awabariki. Sasa Mrs. Hebu zihesabu hizi pesa alafu ndio mkabidhi mkeo. Pochi ikiwa na hela, hatutoi pochi tupu, cha kukatalia. Uache hizo tabia kabisa. Hesabiwe shilingi ngapi? Mwanaume pochi, mwanaume usifiri sura, pochi na sio pochi tupu, pochi yenye pesa. Hata kitambi hapa na kitambi bila pesa ni sawa na kilima tupu. Shauri yako. Pesa ni pesa bwana. Natambua uwepo wa rais wa Liwangwa. Hata mimi. Ila usijali rais, natumaini corona isababisha gari yangu ikaharibika. Kwa hiyo shilingi ngapi? Mwanaume unakwenda dukani unawaambia hebu naomba dawa ya mswaki ya shilingi 2000, alafu mfukoni una shilingi 75,000. Wapi kigelegele? Asante sana. Baba, weka sasa. Hiyo ndio zawadi ambayo imepewa na mkeo. Sasa si ushukuru na wewe? Mkumbatie basi mke wako namna hiyo. Asante sana.